Habari, naitwa Shamim Ali Mdee, mkuu wa kitengo cha masoko na uhusiano wa kutoka PSPTB, yaani bodi ya wataalam wa ununuzi na ugavi nchini Tanzania, na pia ndo mtangazaji wa kipindi hiki cha Ongea na PSPTB. Leo hii tuko kwenye awamu ya tatu ya Ongea na PSPTB. Nimekuletea nini mtazamaji wangu? Nimekuletea mambo mbalimbali, mambo kede kede kutoka PSPTB. Mwaka fedha ndo huu unamalizika Juni 2022 ndo hii inamalizika. Tukumbuke mwaka fedha huu umeanza Julai 2021 unamalizika Juni 2022. Sasa nataka kujua watumishi wa PSPTB, wakuu wa vitengo, wakuu wa kurugenzi wana yapi ya kuzungumza kuonyesha wamefanikiwa nini, changamoto ni zipi, na je, matarajio ya mwaka unaofuata ni yapi? Usikae mbali, hii ni Ongea na PSPTB. Mtangazaji wako Shamim Ali Mdee. Karibu.
Kwa mwaka wa fedha ambao utakwisha Juni 30, tunayo mafanikio makubwa kwenye eneo la mipango, utawala na fedha, ambayo tuna kila sababu kwanza ya kuishukuru serikali kwa kutupa fursa ya kuweza kuyatekeleza, lakini pia wakati mwingine pia kwa kutoa rasilimali fedha na utaalamu kwenye kukamilisha hayo. Kwa upande wa mipango, tumefanikiwa kutengeneza mpango wa maendeleo wa miaka 5 ambao umejumuisha maagizo ya serikali ambayo ilikuwa ni pamoja na kuhuisha maelekezo ya ilani ya chama chenye dhamana ya kutawala kwa maana ya CCM, lakini pia maelekezo ya mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka 5 wa taifa na vision ya serikali ya 2025. Hayo yameweza kujumuishwa na kutengeneza sadira mpya ya bodi ambayo sasa kama taasisi tunakuwa na mwelekeo mpya ndani ya miaka 5. Kikubwa katika mpango huu wa miaka 5, tumetengeneza taasisi moja tofauti na mipango ya nyuma iliyopita ambayo ulikuwa unakuta inaleta taasisi kadhaa ndani ya taasisi moja. Kwa sasa tuna mpango wa maendeleo ya miaka 5 ambao umesimama kwenye kujenga taasisi moja, na kwa hiyo tunatarajia kuiona tija kwa sehemu kubwa. Lakini pili, upande wa rasilimali watu tumeendelea kukamilisha uundwaji na usimikaji wa vitendea kazi kadhaa ikiwemo mpango wa maendeleo wa miaka 5 wa rasilimali watu ambao ndani yake pia unajenga namna ya kugatua madaraka ili kuhakikisha kwamba maono haya ambayo tumeweka kwenye mpango wa miaka 5 wa maendeleo yanaweza pia yakawa na watu ambao wanaweza wakaendelea kuyatekeleza hata nyakati ambazo watumishi wengine wanaweza kawa wamekwenda kuhudumia serikali katika maeneo tofauti. Tatu, tumeweza kuandaa na tuko kwenye hatua za mwisho za kukamilisha mapitio ya kanuni za utumishi ikiwemo na sera ya motisha ya wafanyakazi ambayo nayo imekamilika na tunatarajia pengine kwenye kikao kijacho cha bodi itapata idhini ili kuweza kutengeneza mazingira sahihi ya watumishi kuweza kufanya kazi zao kwa ufanisi. Lakini pia tumeweza kupandisha vyeo watumishi kadhaa, lakini pia kupata kibali cha kuteuliwa katika nafasi za uongozi watumishi zaidi ya 5, na hii inaifanya bodi sasa kwenye ngazi ya uongozi kuwa imekamilika kwa 80%. 20% iliyobaki kwenye ngazi za uongozi tuko katika mchakato wa kuomba ridhaa ya serikali, na kwa sababu ni taratibu ambazo zinapimwa na vigezo mbalimbali katika muktadha wa utumishi wa umma, basi mamlaka zenye wajibu huo zinaendelea na kuchakata na kuona ikiwa itaonekana inafaa, basi nazo zitajazwa pengine mapema zaidi mwaka ujao wa fedha. Kwa upande wa fedha, tumeendelea na dhima yetu ya kudhibiti moja matumizi ili kuhakikisha kwamba matumizi ya fedha za umma yanakuwa na tija na thamani bora ya fedha inapatikana. Tunafanya haya pia tukiwa na dhima ya kukusanya mapato ili taasisi iweze kujiendesha. Pamoja na nyakati ngumu za mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19, lakini bado bodi imeweza kujiendesha kwa asilimia zaidi ya 90, Na kwa hali hiyo upande wa mapato na matumizi ya bodi imekuwa ni eneo ambalo tumekuwa tukilisimamia kwa jicho la karibu sana. Na kikubwa katika eneo hilo ni mwaka huu wa fedha ambao unaishia Juni, tulikuja na mkakati wa kuweka uwiano wa mapato na matumizi, lakini zaidi kuelekeza matumizi kwenye maeneo yenye madhara mtambuka, kwa maana ya kwamba tulitoa vipaumbele kwenye eneo la kazi zinazozalisha, lakini pia huduma za matangazo na kubrand zile product ambazo zinaleta pesa kama vipaumbele vikuu ambavyo kwao tulitoa zaidi ya 7% kwenye eneo tu la matangazo ili kuhakikisha kwamba huduma tunazozitoa zinafika kwa umma na watu wanaweza wakazifanyia kazi. Lakini eneo lingine ambalo sasa tuko kwenye hatua za kuanza utekelezaji ni namna ya kupokea malalamiko, maboresho na pongezi kutoka kwa wadau mbalimbali. Tumepokea sasa mfumo wa serikali na tumekamilisha sehemu ya kwanza ya mafunzo ambapo kwa sasa wadau wetu wanaweza wakawasilisha pongezi, wanaweza wakawasilisha malalamiko kwa kutumia mfumo rasmi wa serikali, ambapo kama bodi na watumishi wake tutakuwa na dhima ya kuwajibu kwa wakati, na jinsi mfumo huu ulivyojengwa, tusipotimiza wajibu maana yake ni kwamba taarifa hizo zitakwenda kwa mamlaka za juu zaidi yetu na bado tutakuwa na wajibu wa kuwajibika kwao zaidi. Lakini muhimu zaidi kwa wadau wetu ambao tunawahudumia, nitoe wito sasa kuona namna ambavyo wasikae na dukuduku, wasikae na manunguniko, lakini muhimu zaidi wao ndio wenye bodi, na kwa sababu wao ndio wenye bodi wana dhima kubwa ya kuijenga bodi yao. Kwa wale wanachama wa bodi, wanafunzi wanaofanya mitihani waelewe kuitengeneza bodi iwe sehemu bora, wanatengeneza chombo chao wao wenyewe. Na ndio maana kama bodi tulidhani kupitia mfumo wa malalamiko wa serikali ni fursa nzuri sana ambayo itatoa nafasi kwa wadau mbalimbali kutoa maoni yao, nini kifanyike ili kuboresha bodi yao, lakini muhimu zaidi pale ambapo wanadhani utoaji wa huduma haujafikiwa viwango, basi pia watupe mrejesho. Lakini nia ni kubwa ni moja tu, kuhakikisha kwamba bodi inaboresha utendaji wake, inaboresha jinsi inavyotoa huduma kwa wadau, lakini na muhimu zaidi inaisaidia serikali kufikia malengo yake. Kwa hiyo ukiangalia eneo hilo la mfumo huo wa hii mrejesho ni eneo ambalo ni kubwa sana na tunategemea litasaidia sana taasisi kubadilika. Upande wa fedha pia tulikaguliwa na bodi imeendelea kupata hati safi kwenye utunzaji wa hesabu zake, jambo ambalo si dogo, lakini pia ni jambo la kujivunia, linatia moyo unapopata ithibati kutoka kwa jicho la tatu kwamba wamekuja wameangalia utendaji wetu kifedha na maeneo mengine, wakaona wanaweza wakaihakikishia serikali kwamba bodi ni sehemu sahihi kwenye mapato na matumizi ya serikali, lakini pia kwenye utekelezaji wa majukumu yake. Mwaka ujao wa fedha ambao unaanza Julai 1, nina matarajio makubwa mno. Kwanza, ninatarajia taasisi itatekeleza kwa vitendo wito wa serikali wa kuhamia Dodoma, na huduma nyingi zitaanza kutolewa pia tukiwa Dodoma. Wakati huo huo tutabakiza staff wachache Dar es Salaam, kwa sababu ni eneo ambalo pia lina wateja wengi ambao tunawahudumia. Lakini pia ni mwaka ambao ninatarajia kuona kuongezeka kwa kukua kwa kazi za bodi, kwa sababu imani kwa serikali kwetu imekuwa kubwa. Kwa hiyo ni mwaka ambao naona watumishi wa bodi watakuwa na kazi kubwa sana ya kujitoa na kufanya kazi kwa ufanisi ili kuyafikia matarajio makubwa ambayo serikali inayo kwetu. Lakini pia upande wa mipango, ni mwaka ambao tunakusudia sasa kutumia mfumo wa ERMS kufanya kazi ya ufuatiliaji na tathmini ya mipango inayotekelezwa. Kwa hiyo mwaka huo tunategemea pia kuona bodi pamoja na mfumo huo ina embrace mifumo mingine ambayo sasa iko inafanyiwa kazi ya rasilimali watu. Na kwa upande wa mapato na matumizi tunategemea ili kuleta tija kwenye utekelezaji wa majukumu yetu, basi Eneo la mapato tutaongeza tija kwa kukusanya zaidi, lakini pia na upande wa matumizi tutajitahidi kuhakikisha kwamba matumizi yetu kwanza yanakidhi miongozo yote ya serikali, lakini pili yana fedha ya serikali inatumika pale ambapo tu kuna tija na si vinginevyo. Nitoe wito kwa makundi matatu. Moja ni watumishi wenzangu. Serikali imetupa dhima ya kuwahudumia Watanzania tukiwa kwenye kituo cha kazi cha Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi. Tukumbuke sisi ni watumishi wa umma na tuna wajibu wa kuisaidia serikali iliyoko madarakani kuwahudumia wananchi. Na eneo ambalo sisi tunapaswa kuwahudumia wananchi ni katika kuhakikisha kwamba wataalamu tunaowasimamia wanahudumiwa na ili waweze kutoa huduma bora kwa maeneo yao ambayo wanatumikia taifa hili. Lakini pili, kwa wataalamu wetu kwamba waendelee kuzingatia miiko ya maadili ya taaluma yao ambayo ndiyo msingi mkuu wa utendaji wao katika sekta ya umma na hata sekta binafsi. Na ni kwa msingi huo ni waombe wataalamu wale ambao wako maeneo mbalimbali, moja, kwenye maeneo ya kazi wasiruhusu mtu ambaye hajasajiliwa na bodi kufanya kazi. Watoe taarifa kwa bodi kupitia mfumo ambao sasa tumesema tumeuzindua rasmi wa e-malalamiko ili bodi iweze kuchukua hatua. Lakini pili, pale ambapo unamuona mtaalamu mwenzako amesajiliwa na anafanya vitu ambavyo haviendani na miiko ya maadili yake, ni wakati sahihi sasa kuutumia huo mfumo ili kutoa taarifa kwa bodi ili bodi iweze kuchukua hatua za kuingilia mambo ambayo kwanza yanakwaza na yanatia aibu na doa kwa taaluma yetu. Lakini tatu, yapo mazingira ambayo waajili wetu, viongozi wetu wanaweza wakatuzuia sisi kufanya kazi kwa mujibu wa matakwa ya miongozo ya maadili na taaluma yetu. Nitoe pia wito wataalamu kutumia mfumo huo huo kutoa taarifa za waajili ambao wanawazuia kufanya kazi zao kitaalamu na hivyo kupelekea kulazimishwa wao kufanya kinyume na miongozo ya maadili yao na taaluma yao, ili pia bodi iweze kuchukua hatua stahiki kwa kuwasiliana na mamlaka zingine ili ziweze kutengeneza mazingira ambayo yanawakinga wataalamu wanapokuwa maeneo hayo. Na kundi la tatu na la mwisho ni kwa waajili. Hapa tunaomba sana waajili, moja, waelewe kwamba utaalamu ni pamoja na wanaofanya kazi za ununuzi na ugavi kusajiliwa. Lakini pia tunatambua kwamba muundo wa utumishi wa wataalamu wa ununuzi na ugavi una kama miaka miwili tangu umeanza kutumika. Kwa hiyo ni vizuri sasa waajili wakaona haja ya kuwaweka wataalamu katika nafasi zao sahihi, lakini pia ikiwa na nia ya kuhakikisha kwamba wanaofanya kazi za ununuzi na ugavi wamesajiliwa. Tukiyafanya haya kwa pamoja, tutawezesha wataalamu kutoa huduma katika namna ambayo inaleta tija, lakini pia na waajili kupata huduma kutoka kwa wataalamu katika namna ambayo inaleta tija. Lakini na mwisho kwa waajili, ikiwa kuna makosa ambayo yanaendana na ukiukwaji wa maadili wa wataalamu wa ununuzi na ugavi, nao ni waombe, wana nafasi kubwa ya kutufahamisha bodi, kwani bodi ina mfumo rasmi wa kuchukua hatua za kinidhamu kwa makosa yanayotokana na ukiukwaji wa maadili, ambapo mtaalamu atawajibika kuwajibika kwenye kamati ya nidhamu. Lakini pia bodi ina mfumo mpaka wa mahakama wa kimahakama wenye hadhi sawa na ya mahakama wa kuweza kumtendea haki mwanataaluma ambaye anatuhumiwa katika ngazi ya rufaa, ambayo ikiwa hajaridhika na maamuzi ya bodi basi atakwenda Mahakama Kuu kwa ajili ya kusikilizwa. Kwa hayo ndio mambo ambayo ninatamani sana waajili, wafanyakazi wenzangu na wataalamu wa ununuzi na ugavi tuyaweke kama kipaumbele ili kulisaidia taifa letu kuweza kuyafikia malengo yake.
Na mtazamaji wa kipindi cha Ongea na PSPTB, nikiangalia suala la muda limetutupa mkono. Hadi siku nyingine, muda na wakati kama huu, upate kujifunza mengi mazuri kutoka PSPTB. Nakumbusha langu jina ni Shamim Ali Mdee, mtangazaji wa Ongea na PSPTB, na pia ni mkuu wa kitengo cha uhusiano na masoko kutoka PSPTB. Kwa heri.
Zingatia misingi bora ya ununuzi na ugavi.